Naliahidi mbele yenu ni kuyaboresha masoko yetu ya jioni. Kibirizi leo hii tunang'ang'ania kwenye kiwanja cha mtu kwa sababu hatuna soko. Tumekuwa tunahamahama. Nimemwambia diwani wa Kibirizi, nimemwambia mimi nikikosaga sehemu ya kuwapeleka wananchi wangu nafunga barabara na igeuze na kuwa soko. Kwani Mwanga sikuvifunga? Hapo sawa eh? Haya. Mwanga Kaskazini kuna kasoko kajioni ambako wakati napeleka hoja ya kubadilisha barabara kuwa soko la jioni, walinipinga wote, wakasema Baba Levo ni kama umechanganyikiwa. Nikawatolea mifano, nikawaambia nchi nilizotembea, nikawaambia mahala nilipokanyaga, nimekutana na barabara. Kwa mfano, ukienda China, achana na Guangzhou, China kuna mji unaitwa Yu. Ukienda huo mji unaoitwa Yu, kuna soko la jioni linafanana kama lile la Mwanga, linafanana kama hili la Kibirizi, lakini wenyewe wamepata meza za kisasa, wamepata mfumo wa umeme wa sola ambao muda wote wakitaka kuwasha taa zinawaka. Ndiyo tunataka tufanye katika masoko yetu ya jioni. Soko lililopo Gungu wote mnalijua. Tunaenda lile soko kulipiga pavement lote, kuliwekea taa za kisasa ambazo zinawaka mpaka sumni ya chini itaonekana. Lakini tunaenda kuwawezesha wale wakina mama wapate meza za kisasa kwa ajili ya kufanyia biashara zao.